Haleluya, watu wa Mungu. Kuna wewe mama, Mungu alikutaka ufanye jambo fulani, na wakati mwingine mkakubaliana kabisa na sauti yake ukaisikia, lakini ukutikilia maanani, ukawa busy na miungu mingine. Miungu mingine inayosema inaweza ikawa ni fedha. Badala ya kumwangalia Mungu unaangalia fedha zako. Badala ya kumwangalia Mungu unaangalia biashara yako. Unamwacha Mungu, unaanza kutazama vitu ambavyo vinapita bila kujua, ukajikuta unavunja agano la Bwana. Na ndipo hapo, toka hapo, tabu yako haijawahi katika. Ukipata tabu wewe, ikiwa nafuu kwako, watoto wanaanza kuteseka. Ikiwa nafuu kwako, mume wako anaanza kuteseka. Kazi yako inayumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi kwenye agano la Bwana. Rudi kwenye agano la Bwana. Rudi kwenye agano la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Lakini Eliya sasa akataka awathibitishie. Ahabu akawa haamini amini. Hamuelewi Eliya anachokisema. Ya kwamba huyu anaongea nini? Anasema tumemwasi Mungu, tumeacha amri za Bwana, tumefuata Mungu wa Baali. Akawa haeleweki. Akawa haamini. Ni sawa na mtu ambaye unamwambia kwamba umetoka kwenye msali, jirekebishe, rudi kwa Bwana. Umemkosea Mungu, lakini bado anakataa, anajiona yuko vizuri, anajiona yuko sahihi, anasema kwamba wewe, mimi niko vizuri, lakini ukimtazama yale anayoyafanya hayampendezi Mungu kabisa, yako nje na kusudi la Bwana kabisa, lakini bado anajifariji ya kwamba nina Mungu. Na ndio walokole wale walio wengi leo wanajifariji ya kwamba na Mungu, kumbe Mungu alishawaacha saa nyingi, Bwana alishawaacha saa nyingi, kwa sababu ya kuacha maagano yake, kwa sababu ya kuvunja agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja anaelewa kile Roho Mtakatifu anatufundisha. Kuna mtu anaelewa kile Roho Mtakatifu anatufundisha. Ninazungumza na wewe mama, wewe baba ambaye unanisikia popote ulipo, sikiliza.